Ukiona mume wako anakuambia usifanye jambo fulani, sawa, basi tambua jambo hilo huenda linamuumiza na tayari limeisha muumiza sana mpaka anakuambia wewe uliache. Basi liache mara moja. Wewe si unampenda mume wako, sawa? Mume wako si namba moja kwenye maisha yako. Sasa kwa nini uwafurahishe wengine wakati mume wako anaumia? Kubali kumilikiwa. Mume wako mwema akikwambia usivae nguo fulani, basi usivae. Sitaki uwe na kampani ya watu fulani, basi usiwe nao, sawa? Sitaki uwe na marafiki wa kiume, kaa nao mbali watu hao, kwa sababu ni kitu ambacho kinamuumiza mume, na hilo ni kosa kubwa sana katika hii dunia. Kubali kumilikiwa. Mume akikwambia mke wangu sitaki ujiposti, basi usifanye hivyo, kwa sababu huyu ni mume mwema, anakulinda, anakuonea wivu, anakupenda sana wewe, sawa? Alafu swala zako, sawa? Saumu zako, ibada zako hazina maana yoyote ile kama mume wako kila siku moyo wake unasonona kwa ajili yako. Wallahi, muogopeni Allah dada zangu, mume wako ni funguo ya pepo yako, sawa?